Yule mtoto tumshughulikie haraka iwezekanavyo. Yaani kwa gharama yoyote ile mimi nitatoa. Bila shaka unajua ni kiasi gani simpendi yule mama yake, kwa sababu ni mtu ambaye ametia doa katika maisha yangu.
Tukiwa tunaendelea na uchambuzi, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unatusapoti kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Pia ukitaka kuiangalia hii movie ikiwa original movie ama full movie yake, basi hakikisha unatembelea chaneli ya Hasma Films hapa mjini YouTube ili uweze kuipata ikiwa original movie. Hapa ni uchambuzi pamoja na simulizi ya matukio ambayo yamepita kwenye episode ya 124 ya Dunia kutoka Hasma Films. Sasa tumeshuhudia matukio mengi, na moja ya tukio ambalo tumelishuhudia ni tukio la Manyanya kumwambia mama yake na Violet ukweli kwamba ilitakiwa mama yake na Violet awe anamshukuru Manyanya kwa kitu ambacho amekifanya kwa mtoto wake ambaye ni Violet. Kwa maana ile mimba ambayo Violet alikuwa nayo, endapo angebaki nayo basi angetarajia kupokea njemba zisizopungua 7 zikaja nyumbani kwake, amba nyumbani kwao na Violet kwa lengo la kudai mtoto. Kwa maana Manyanya alikuwa anajua kinachoendelea, kwa maana hana uhakika kabisa kwamba ile mimba ambayo Violet alikuwa nayo sio ya mwanaume mmoja, bali wangetegemea kuona njemba zaidi ya 7 zikawa zinakuja nyumbani, ambapo ni nyumbani kwao na Violet kwa lengo la kuja kudai mtoto. Chini kitu ambacho Manyanya alimwambia mama yake na Violet. Sasa na ukiangalia ukifata hata haki yote inaonekana kuwa wana haki, hata kama wangekuja wote wana haki, kwa maana kila mtu alitenda kazi yake kivyema, akiwa anaamini kuwa yuko peke yake na mimba ambayo imepatikana basi itakuwa ni jukumu lake yeye kama mzazi kuweza kuilea. Sasa ingetokea sitofahamu endapo angekuja wote na wakagundua kwamba Violet alikuwa hana mwanaume mmoja tu, ila walikuwepo wengi ambao walikuwa wanamtumikia Violet. Sasa hicho ni kitu ambacho ungetegemea kukiona kinamtokea Violet. Sasa moja ya vitu ambavyo vimekuja kuhappen kwenye episode ya 124 ya Dunia ni hiyo siri ambayo Manyanya huenda alijua kwa muda mrefu, na amekuja kutoa rai kwa mama yake na Violet kwa kumwambia ukweli kwamba hata utoaji wa mimba ya Violet ulikuwa sahihi ama uko sahihi, kwa maana ambacho kikitokea ingekuwa ni pigo zito sana, yani kingekuwa ni jambo la kustajabisha. Hata mama yake sasa hivi anamwangalia Violet, angekuwa anamwangalia Violet kwa taswira tofauti, kwa maana haiwezekani zije njemba zaidi ya 3 nyumbani zikiwa zinadai kuwa Violet ana ujauzito wake, aliyakuwa wote walikuwa hawafahamu nini ambacho kina happen ama nini ambacho kinaendelea. Sasa tukiachana na tukio la Violet pamoja na Manyanya, tukiachana na familia ya Manyanya, tunakuja kwa upande wa pili kwa Kathe. Kama unavyojua kwamba Kathe ni amekuwa baada ya urafiki wake pamoja na Matilda kuweza kuingia dosari, na yote kwa yote ni kwa sababu ya Manyanya, ni kwa sababu ya penzi la Manyanya ndio lilimfanya Matilda pamoja na Kathe waweze kuwa adui. Yani Kathe aliamua kumchukia kabisa Matilda, huku akiwa anaamini kwamba Matilda ndo alikuwa kishawishi kikubwa. Kwa nini Matilda aweze kutoka na Manyanya aliyakuwa Kathe ndo alikuwa anampenda Manyanya? Sasa hicho ni kitu ambacho tunaona kwamba kiliwaweka tafarun. Sasa baada ya Kathe kuweza kupata mimba ya Manyanya, alikwenda kujifungua na amejifungua salama salimini. Lakini kimbembe kinakuja upande wa pili kwa upande wa Kathe. Kathe na mganga wake. Sasa tunaona kwamba Kathe anaamua kwenda kwa mganga wake na anamwambia kwamba hataki kuona kiumbe cha yule cha Kathe kiwa kinaendelea kuishi, yani mtoto ambaye Kathe amejifungua. Yani kwa upande wa Kathe, yeye hahitaji kumuona mtoto wa Kathe ambaye Kathe amezaa pamoja na Manyanya, hahitaji kumuona akiwa anaendelea kuishi. Sasa tunaona kwamba zinafanyika jitihada za kuweza kumuondoa. Sasa mganga tunaona kwamba kuna maswali ambayo alimuuliza Kase na akamwambia kwamba unataka huyo mtoto tumfanye nini? Tumfanye dondocha ama tumfanye msukule ama tumpoteze ama ni nini ama tumuue? Lakini kwa upande wa Kathe kitu ambacho alimwambia mganga kwamba mimi na wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu sana na tayari umeshanijua mimi. Mimi sina muda wa kumweka mtu msukule. Mtoto mdogo kama yule nikimweka msukule atanisaidia nini? Basi mimi nataka tumuue. Yani ina maana kwamba Kathe aliweza kukubali ama aliweza kukubaliana na mganga kwamba wamuue mtoto wa Matilda, na mtoto bado mdogo sana. Na sijajua kwamba hivi visasi ambavyo Kathe anavitengeneza nini hatima yake mwishoni, nini hatima yake? Kama unavyojua kwamba mwisho wa ubaya siku zote huwa ni aibu. Sasa tutegemee kuona aibu kubwa ambayo inakwenda kumkuta Kase, na sidhani kwamba kwenye hili anakwenda kupata msamaha wowote, kwa maana anakwenda kukiteketeza malaika wa Mungu, anakwenda kukiteketeza kiumbe kidogo sana ambacho akijui hata nini maana ya dunia. Lakini tunaona kwamba Kase anakubali kutaka kukipoteza kiumbe kidogo kabisa ambaye ni mtoto wake na Kase, ni mtoto wake na Matilda pamoja na Manyanya. Hey, stay tuned tuangalie nini ambacho kinakwenda kumtokea. Nini ambacho kinakwenda kumtokea mtoto wa Matilda? Nini ambacho kinakwenda kumtokea Manyanya? Na nini ambacho kinaendelea baada ya Kathe kuweza kufanikisha kitu ambacho anakitaka, kumuua mtoto wa Matilda, na siri ikaja kugundulika kwamba yeye ndo kashiriki kumuua mtoto wa Matilda. Sidhani kama atakuwa na msamaha tena ambao utaweza kutokea kwa upande wake, maana lolote baya linaweza likamkuta Kase, kinaweza kikamramba hadi yeye mwenyewe akashindwa kuelewa kwamba nini ambacho kimemtokea. Na ni kitu ambacho inatakiwa ukiweke akilini kwamba ujue nini ambacho kina happen. Bwana yangu yalikuwa ni hayo tu. Hakikisha unatusupport kwa kusubscribe hapo chini ya video hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, iliyo mwanafamilia wa Simulizi Plus. Bye bye, thank you for watching and enjoy this day. Bye bye.